Leo kupitia mtandao wa Zoom umefanyika mjadala wa kitaifa kuhusu muswada wa sheria ya uchaguzi, vyama vya siasa na tume ya uchaguzi, ambapo wadau mbalimbali wametoa maoni yao juu ya muswada wa sheria ya uchaguzi. Miongoni mwa wadau walioshiriki katika mkutano huo kupitia Zoom ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye pia ni Rais wa mabunge duniani, Dr. Tulia Ackson, pamoja na msanii Baba Levo, ambapo kwa pamoja wametumia muda wao kutoa maoni juu ya muswada wa sheria ya uchaguzi, hususan kipengele cha kupita bila kupingwa. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Sasa tumezungumza sana kuhusu ushiriki wa wanawake na wasichana, lakini vijana kama kundi ni sehemu kubwa sana ya jamii la taifa letu kwa uwiano. Tunajua kwamba kundi la vijana ni kubwa. Tunaona pia mwamko na ushiriki wa vijana katika siasa zetu. Wako vijana wako kwenye baraza la mawaziri, kuna vijana ni wabunge, kuna vijana ni madiwani. Mmoja wetu wa wazungumzaji leo tunaye aliwahi kuwa diwani, Bwana Baba Levo. Jina lake halisi ni Clayton Chipando, lakini maarufu sana Baba Levo, ni mtu maarufu katika jamii yetu. Yeye alipata kuwa diwani na yeye atuambie swala zima la ushiriki wa vijana katika masuala ya siasa anauonaje, na nadhani kwa namna gani mabadiliko haya tunayoyaona katika mswada anaweza akasaidia kuchochea ushiriki zaidi na kutoa fursa. Lakini pia vile vile Baba Levo unaweza kugusa kidogo swala la mgombea kupita bila kupingwa. Baba Levo, karibu sana. Karibu.
Kwanza kabisa nashukuru kwa kuwa mmoja kati ya watu ambao tunachangia mjadala huu ambao ni mkubwa kitaifa. So ukipewa nafasi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo. Lakini nijikite moja kwa moja kwenye maswali mawili ulioniuliza. Ndio maana inakuwa ngumu sana kumwepuka Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye kumpongeza kwenye jambo hili, kwa sababu hakuna kitu kinachorudisha vijana nyuma kushiriki kwenye siasa kama njia mbovu ya kuwapata viongozi. Njia ya kuwapata viongozi wa kuchaguliwa ikiwa ni mbovu, ina vichochoro vingi, haiko katika mfumo ambao kijana yoyote ambaye ana passion ya siasa anaamini katika yale ambayo ameyasoma, anaamini katika njia ambazo amejifunza kwamba hizi ndio njia zitakazonifanya niwe kiongozi wa kisiasa, zikiwa hazifuatwi, kukiwa na mfumo ambao hauko sawasawa, inamkatisha tamaa. Vichochoro vikiwa vingi, na hapo mbele nitakuja kukuelezea vichochoro ni vipi wakati kwenye masuala ya kupata kiongozi kwa njia bila kuchaguliwa, kusema mpita bila kupingwa na vitu kama hivyo, vinawarudisha vijana wengi sana nyuma, vinawarudisha vijana wengi sana nyuma, na vinatengeneza vijana wengine ambao fikra zao zinakuja sasa za ujanja ujanja. Sio kama unanipata vizuri. Yaani tunatoa wale vijana ambao wamepikwa wakapikika kisiasa, tunatengeneza vijana wengine ambao wanakuja sasa kuona aha, kumbe kuna mfumo huu na huu na huu ambao hata kama wananchi hawakupendi, hata kama ukubaliki mtaani, unaweza ukatumia njia hii na hii ukapita. So inarudisha nyuma sana vijana. Hichi ambacho mama anakifanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan inarudisha demokrasia, inarudisha nguvu hata sisi vijana ambao unawezekana tulishakata tamaa tukasema hataki tena kushiriki kwenye siasa kutokana na mfumo ambao tumeiona. Tunaona kabisa huu mfumo nitakuwa najizalilisha tu, so ni bora niachane navyo. Unarudi tena unaona sasa, naona kuna njia ambayo naweza nikafanya siasa na nikasaidia wananchi, nikaisaidia nchi yangu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia. So kwa upande wangu mimi nampongeza mno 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 Mheshimiwa Rais. Lakini upande wa pili wa swala la kiongozi kupita bila kupingwa, hichi kilikuwa ni kichochoro cha watu ambao hawana uwezo wa kuwatumikia wananchi vyema. Nitakuelekeza. Mimi nimefanya siasa, nimekuwa diwani, nimegombea, nazijua mbinu zote za kupita bila kupingwa. Na I know that. Najua kwamba ninaweza nikaweka mamluki, nikawapa hela vyama ambavyo kwa vingine unakuta kwa mfano mkoa kama Kigoma kuna vyama hata hela ya kuwapa wagombea watu wagombea hawana. Unachukua wewe, unaenda unatengeneza, unawapa hao vijana wanagombea, alafu baadaye katikati wanajitoa. Wakijitoa unabakia mwenyewe unapita. Sio kama unanielewa. So unajikuta mnapata kiongozi ambaye hatumii nguvu, hatumii akili Kupita anatumia either pesa au anatumia ujanja ujanja tu. Sijui kama unanielewa vizuri. So hii sheria ya kuzuia watu kupita bila kupingwa na kuwafanya watu waende, hata kama kweli watu hawajajitokeza kugombea na wewe, kweli watu wameona kama wewe unafaa zaidi, wameamua kukuachia, lakini lazima uende wananchi wakaseme ni ndio au hapana. Lakini bado tena kwenye hili nitashauri, kuna baadhi ya sehemu naona bado kuna mwanya namna ya kuweza kuzisimamia hizo kura za ndio au hapana, kwa sababu tunazijua tukigombea tunaweka mawakala mle ndani, ambao kazi ya mawakala ni kusimamia kura, kuzihesabu kura za mgombea huyu na mgombea huyu na mgombea huyu, watasaini kuonesha kwamba sasa za kwetu ni hizi, za wale ni hizi, za hawa ni hizi. Sasa akishakuwa mgombea mmoja, tafsiri yake ni kwamba vyama vya upinzani au chama tawala kitakuwa hakina wakala. Kama mtu aliyepita mfano ni wa chama cha upinzani ambaye amepita bila kupingwa, tunasema ndio huyo walikuwa wanasema anapita bila kupingwa. Hawa vyama vingine vitakuwa vina mawakala mle ndani. Ni nani atahesabu hizo kura za ndio au hapana? Ni nani atasimamia kujua kama hizi kura ni kweli zimefikisha pasenti fulani ya kumpitisha huyo mtu apite bila kupingwa? So tuweke utaratibu mzuri ambao utaonesha wazi kwamba kura zilizopigwa na wananchi, pamoja na kwamba kiongozi huyu hakupata mpinzani yoyote, either kwa kukubalika kwake, either kwa kuungwa mkono na vyama vingine, lakini wananchi wamepiga kura ya ndio na hapana.
Ndio.
Na katika kura hizi wasimamizi hawa wametuonesha wazi kabisa kwamba kura 40% zimesema hapana, 60% zimesema ndio kwa anaweza kwenda, au 60% zimesema hapana, 40% zimesema ndio. Hii itaondoa mashaka ya kwamba inawezekana labda wa chama tawala akapata nafasi ya kugombea peke yake, and then wale wanaosimamia wakapitisha kwamba bana amepata 60% bila kuwa na angalizo lolote la vyama vingine vya upinzani. Nadhani unanielewa vizuri.
Nimekuelewa Baba Levo, ila mimi nilikuwa na swali kidogo hapa. Kuna mtu ameniuliza utupe pia uzoefu wako, ulikuwa diwani mwaka gani na ilikuwa ni wapi, ulishika huo wadhifa kwa kipindi gani na una malengo gani huku mbele kwenye siasa, na vijana ambao na wao wana dhamira za kisiasa?
Ndio.
Kidogo Baba Levo, wewe ni mtu maarufu, ni vizuri watu wakafahamu kidogo hilo.
Kuna mtu bado hajui Baba Levo alikuwa diwani wapi. Kweli, kwa kweli. Mimi nimekuwa diwani tangu 2015 Kigoma Mwanga Kaskazini, kata ambayo iko katikati ya mji. Kwa watu wa Kigoma au kwa mfano mtu wa Dar es Salaam unaweza kusema ni kama Sinza au Kinondoni, katikati ndio kata kubwa ya pili katika mkoa wa Kigoma, na ni kata yenye wapiga kura wengi sana, na kuna muda ilikuwa inapendekezwa ibadilishwe iwe jimbo na vitu kama hivyo. So nilipewa kata ngumu sana na Mheshimiwa Zitto Kabwe wakati nagombea kupitia chama cha ACT Wazalendo, akiamini kwamba sasa wewe unajifanyaga mjuaji, sasa nakuweka hapa kwenye kata likubwa lina vituo vya kupiga kura vingi, kwa hiyo upambane tuone mapambano yako. Na kiuhalisia nilishinda vizuri, vituo vilikuwa kama 32, nilishinda vituo 30, ni kituo kimoja nikatoa draw, nikashindwa kituo kimoja. So nilishinda ushindi mkubwa sana 2015, lakini 2020 nilishindwa vyote. So utakuja kugundua sasa, ndio maana inabidi kuna baadhi ya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais sasa hivi anavifanya vinatupa sasa hope kwamba sasa tunaweza tukarudi kwenye hili jukwaa na tukapata nafasi ya kushindana. Nataka nikwambie kitu kimoja. Kukitengenezwa uchochoro wa viongozi wa kuchaguliwa kupata njia ya kupita bila kuchaguliwa, tunaenda kupata viongozi wengine ambao ni wahovyo, kwa sababu wanakuwa wametumia njia za ujanja ujanja kupita, na hata uwajibikaji wao baada ya kuchaguliwa. Kwa mfano, ukiweka mfumo mgumu wa mtu kupata ubunge, utamfanya siku akiupata ayafanye yaliyo mema, ayatende yaliyo mema kwa wananchi wake, ili kutengeneza credit huko mbeleni kuja kugombea tena. Lakini ukimtengenezea uchochoro, anaweza akawa hata wananchi wenyewe anawatia hata vibao, kwa sababu anajua kabisa huko mbeleni hatotegemea nguvu yao yeye kuweza kupata ubunge. Hatoyafanya yale yaliyo mema, hatomsaidia hata rais mwenyewe aliyepo kwa madarakani kufanya kazi kwenye miradi ya maendeleo kwenye jimbo lake, akiamini kwamba huko mbeleni ipo njia ambayo ataitumia kuweza kupita. So haya mambo ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya ya kuweka mazingira, unasikia tume huru ya uchaguzi, kuweka mazingira ambayo mbunge ili apate ubunge inabidi afanye kazi kweli kweli, na yeye pia yanakuja kumsaidia kwamba watu ambao wako jimboni wanaofanya kazi hasa wakiwa ni wa chama chake, wayafanye yaliyo mema, wamsaidie kazi, ili hata yeye akija kuomba kura kwenye hayo majimbo awe na mwakilishi mzuri ambaye alikuwa anafanya kazi vyema, na mwakilishi ambaye atakuwa alishindwa kiuhalisia atapoteza nafasi yake.
Naam.
Asante sana. Kwanza kabisa ni wapongeze waandaaji wote wa mdahalo huu ama kutoa nafasi ya kupokea michango kwa wawakilishi mbalimbali. Na hapa nimefurahi kuwaona viongozi wengi walikuwepo hapa na wamezungumza kwa kweli. Wengine ni wanasiasa wakongwe kabisa, kwa hiyo mawazo yao ni ya muhimu sana kuyasikiliza, na hata wale ambao ndio wanachipukia na wenyewe wana mawazo yao. Sasa mimi leo sikuwa nimepanga kuzungumza, nilipanga kusikiliza zaidi kujua wananchi wanasemaje, kwa maana ya uwakilishi. Hatuwezi kufika mahali tukasema kila mwananchi amesikilizwa, lakini yale yanayosemwa na watu mbalimbali, na bila shaka waandishi wa habari wanakuwa wameshafanya utafiti hapa na pale, kwa hiyo wamewasikia watu wengi. Kwa nimefurahi kuwa sehemu ya washiriki wa mjadala huu. Na mimi niungane kwa kweli na wote waliompongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa nia yake njema ya kuhakikisha kwamba yale mawazo yanayotolewa na viongozi wenzake, lakini pia yanayotolewa na wananchi, na mengine watu hupenda kuyaita malalamiko, lakini mimi nataka kuyaita mawazo yanayotolewa na viongozi mbalimbali wanaoshiriki kwenye michakato hii ya uongozi ndani ya nchi yetu, ameyasikiliza na ameanza kuchukua hatua. Sasa nimetumia neno ameanza kuchukua hatua kwa sababu hatujafika mwisho, na nilikuwa nasikiliza hapa mijadala mingine, wengine wanaonesha kama vile hiki mbona, hiki mbona, hiki mbona, lakini lazima tuanzie mahali, na kwenye hilo Mheshimiwa Rais anastahili pongezi zake kwa sababu ameshaanza kuchukua hatua, na bila shaka huu ni mwanzo mzuri kwa yale ambayo yatakuwa hayajakamilika katika hizi sheria ambazo zimeletwa kwa kipindi hiki. Naamini maoni yatakayokuwa yanaendelea kutolewa yatapelekea mabadiliko pengine ya sheria nyingine ambazo pengine hazijaletwa safari hii, na pengine kutungwa kwa sheria mpya, au mengine yatapelekea hii miswada ambayo imeletwa kwa sasa mengine kubadilishwa kwa maana ya vipengele pengine ama lugha kuboreshwa, ili mambo yawe mazuri zaidi kuliko yalivyo sasa. Na umeeleza hapo kuhusu pengine maswali mbalimbali ambayo watu wameuliza hapa na mawazo. Kwa sababu ya nafasi yangu nisingependa kuyajadili hayo ama pengine hata kutoa ufafanuzi kwa sababu ya nafasi yangu mimi nitakuwa msimamizi wa hiyo mijadala itakapofika sasa bungeni. Kwa hiyo nisingependa kuingia huko, lakini jambo pekee ambalo ningependa pengine kutoa ufafanuzi kwa sehemu ni kuhusu viti maalum wamezungumziwa sana hapa, na pengine mawazo kwa kweli yote ni mazuri, na uzuri miswada ikishakuja bungeni, bunge linatoa nafasi kwa wananchi kushiriki. Kwa hiyo sisi wote tulioshiriki kwenye mjadala huu naamini vyetu na binafsi, kwa sababu pia huwa tunaruhusu kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao wataweza kupata nafasi ni kwenda mbele ya kamati litakapotoka tangazo la kipindi gani kamati itakuwa inapokea maoni. Kwa hiyo kipindi hiki ni kipindi cha kujiandaa na hayo maoni. Kwa hiyo naamini wale ambao tumeweza kusikilizana hapa, wengine anaweza asipate nafasi, lakini madamu umeyasikia hapa, wewe unaweza kuyaweka vizuri. Ukipata nafasi ya kusema na wabunge kwenye kamati husika, basi utaweza kuyaleta hayo. Sasa hili la viti maalum nadhani linazungumziwa kwa sura ambayo wengine ni kweli wanaelewa utendaji kazi wa viti maalum, wengine pengine hawafahamu wabunge wa viti maalum huwa wanafanyaje kazi, lakini wote, yani hakuna mtu anatakiwa kumlaumu mwingine kwa sababu zile kazi hawa viti maalum wanatokana na vyama vya siasa. Kwa kila chama kinakuwa kimeandaa pengine utaratibu wa nani afanye nini kwenye chama ama kwenye majimbo ama kwenye mikoa wanayowakilisha ama kwenye taasisi wanazowakilisha. Kwa maana hiyo tujitazame na sisi kwenye ngazi ya vyama vyetu, tumewapa majukumu gani? Tumewaambia wafanye nini? Sasa kwenye hoja ya wakae kipindi gani ndani ya bunge, Hilo nalo kwa sababu ni sehemu ya mjadala wa jamii, nisingependa kuingia huko kwamba mimi nafikiri wakae muda gani, kwa sababu ya mimi nitakuwa sehemu ya wasimamizi wa mjadala wa namna hiyo. Lakini kwa ujumla wake ningependa wote, yani tunapotoa maoni haya tutazame namna ambavyo tunaweza pia kutoa maoni ndani ya vyama vyetu ili mifumo ya ndani ya vyama vyetu ibadilike kwa sura ambayo wanawake watakuwa wanapata nafasi kubwa pia huko. Lakini ikitokea kwamba watu wanabanwa sana kwenye vyama, basi huwezi kufika mahali ukasema vyombo viti maalumu viondoke. Ama ukifika mahali ukasema viti maalumu viondoke, lazima zile hoja zako ziweze kuona kama haziendi kwenye upande wa majimbo pia, kwa sababu unaposema huyu wa viti maalum akae tu miaka mingapi bungeni, anapoenda kule jimboni hakuna jimbo ambalo liko wazi likimsubiri huyu wa viti